Fuatilia, utapokea neema kubwa siku ya leo na baraka nyingi sana. Fuatana nami kwa umakini siku ya leo, nimekuja kwako. Bwana amenipeleka kwako, na kwa usikivu wako utapokea uponyaji wako leo. Nasema utapokea uponyaji wako leo. Leo utaponywa wewe hapo, nakwambia kweli. Okay, chukuana nami katika safari hii nzuri siku ya leo, upate haki yako. Sasa wanaaminije ikawapelekea kuwa na haki, na baadaye wakakiri ile haki, wakakiri kile ambacho wamekiamini na kupokea wokovu? Lazima wasikie. Lakini wanasikiaje sasa pasipo mhubiri? Lazima aje mtu kama Sadok ahubiri masikioni mwako. Waje wainjilisi kwenye mji wao kama kina Egon Fak na wengine wengine, tuhubiri injili ili upate kusikia. Amen, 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 amen. Zije timu kutoka mahali mahali zikufikie wewe upate kusikia, ili uwe na haki utakapoamini. Kama hujasikia huwezi kuamini, na kama hujaamini huna haki. Kwa hiyo kusikia kunapelekea wewe uwe na haki utakapoamini. Ukiziba masikio usisikie, unakosa haki, maana hutaweza kuamini. Injili inapohubiriwa namna hii, mwenye masikio asikie, impelekee neema. Mwenye macho na aone yanayotokea, yanayotendeka. Watu wanapokea uponyaji wao, watu wanaokolewa, watu wanabarikiwa, wanafunguliwa toka kwenye nguvu za giza. Wachawi wanaipokea neema ya Mungu, waliorogwa wanafunguliwa pale injili inapohubiriwa. So kuna mambo mengi unayaona, by the way, yakupe mawazo ya moyoni mwako ya utulivu ya kuamini kazi hizi. Yesu akasema nini mahali fulani? Kama mniamini nisemayo, sawa, naongea mnasikia, nahubiri mnasikia. Kama kuna ukakasi kwenye eneo hilo, basi ziamini kazi. Kazi, hebu sema kazi. Sema tena kazi. Haya matendo makubwa mnayoyaona, kama mna ukakasi kuamini ninayosema kwa kinywa changu, basi aminini, angeni kazi. Kazi inatambulisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kazi hizi zinatambulisha kwamba Bwana Baba Mungu amenipeleka. Kazi inatambulisha kwamba ninachokizungumza masikioni mwenu ni kweli, aminini. Kwa hiyo mnasikia. Kama kuna wakasi, si mna macho, si mnaona, ikupelekee kuamini. Mwenye macho na atazame, mwenye masikio na asikie. Kuna mtu awe na macho halafu awe na masikio. Haleluya, haleluya. So wanasikiaje sasa kama hakuna mhubiri? Lazima aje mhubiri. Sasa wanahubirije hawa wahubiri wasipopelekwa? Lazima watoke waende, lazima wapelekwe, lazima injili ifike mahali, watu watoke mahali waende mahali, watoke kuwa na kimya kama namna hii, waseme namna hii masikioni mwako pate kusikia. Tumetoka hivyo, tumekujia kwenye luninga yako. Haleluya. Tumepelekwa hivyo kwenye chombo chako unachofuatilia kutazama na kusikiliza. Lazima watoke waende, lazima wapelekwe, kwa sababu kuna lengo kubwa la wewe kusikia. Hawa wabeba injili wana jambo ambalo wakikaa kimya, wewe utakosa haki, utakosa kuamini, Utaamini nini sasa? Lazima wahubiri waje. Wahubiri wakiwepo kwenye mji wako ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Usiwadharau hao, mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi wewe. Wakiwepo wahubiri kwenye mji wako, shukuru Mungu, ni muujiza. Wao wanakufungulia njia ya mbinguni. Watu wamekaa kimya huku duniani. Nasema tena, wanakufungulia njia ya mbinguni. Maana lazima wao waje, wao wana ufunguo. Wakija wahubiri, wewe muna masikio usikie, lakini uone matendo makuu ya Mungu anayofanya. Uchukue hatua ya kuamini na uchukue hatua ya kukiri. Na ukishaamini, unapokiri, unapokea wokovu wako. Wokovu hauji hivi hivi, haki haiji hivi hivi, lazima aweko mhubiri. Haleluya, haleluya. Nasema tena, wokovu hauji hivyo hivyo, haki haitakuja hivi hivi, lazima amekweko mhubiri. Wiki umehubiriwa, wiki umesikia, wiki umefuatilia, ndio ni lazima wahubiri kama hao wawepo ili wapate kusikia wewe. Wanakufungulia mlango upate kuingia katika haki ya kwako. Mpe Bwana heshima za sawa. Yesu peke yake ndiye jawabu kwenye maisha ya kwako. Yesu peke yake ndiye njia. Lazima uhubiriwe huyo vizuri, lazima umwelewe huyo vizuri, uiamini Injili sasa upate kuponywa. Yesu akasema iaminini Injili ili mpate kuponywa. Unaposikia amini upate haki, uwe mwenye haki. Yeyote asiyemwamini Kristo hana haki. Nakwambia ukweli, wewe acha mambo yako. Kama hujaamini Kristo huna haki. Unapata wapi haki? Kama hujaamini Injili huna haki na dini yako, huna haki ya uzima wa milele. Huna haki. Haki inapatikana hapa duniani. Sema haki, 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 haki. Sema tena haki, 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 haki. Uwe mwenye haki, una haki na mbingu zinakutambua una haki. Kwa nini? Kwa sababu umeamini Injili. Una haki ya kupokea wokovu wako, hakuna atakaye kuzuilia. Una haki ya kuwa salama. Maana yake wokovu ni kuwa salama kutoka katika hatari. Hatari tunayozungumzia hapa, jehanamu ya moto na mambo mengine mengine hapa duniani, hatari za mapepo, hatari za majini, hatari za magonjwa ya mapepo, hatari mbalimbali za kichawi. Unaokoka, unakuwa salama na hizo. Wokovu, unakuwa na haki ya kupokea wokovu wako, unakuwa na haki ya kupokea uzima wa milele, lakini lazima uamini. Uamini nini? Uamini Injili inayoletwa na wahubiri. Wiki hii imekuwa njema sana katika anga la Muheza na la dunia nzima kwa ujumla wake. Mpeni Bwana heshima vizuri. Sasa una masikio, una macho dunia nzima. Je, masikio yako yako sawa? Umesikia nini? Lakini je, umeona nini? Usiwe mtu wa ajabu ukakosa haki yako na usalama wako. Iaminini Injili sasa. Iaminini Injili sasa. Nasema iaminini Injili sasa. Iaminini Injili sasa.